Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini mjadala wetu kwa wakati huu ni namna gani Israel imeshindwa kufanikisha kile ambacho kiliaminiwa na wengi juu ya makombora yake ambayo yalitazamwa kwamba huenda nchi hiyo ikafanya maajabu katika taifa la Iran kama sehemu ya kulipiza kisasi. Wakati Israel inalipiza kisasi huko Teheran kwa kurusha makombora yake pamoja na ndege zisizokuwa na rubani, ni wakati sahihi ambapo watu walitazama juu ya namna ambavyo nchi hiyo itaweza kuiangamiza Iran kama ambavyo ilieleza. Wengi walisema na hata viongozi wao huko Iran akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alinukuliwa akisema kwamba ataishambulia Iran na kamwe ulimwengu utashangaa, lakini kilichotokea ni kama vile hakukuwa na namna yoyote iliyotokea zaidi tu ya maeneo machache yaliyopata athari kutokana na makombora hayo ya nchi, kutokana na mashambulizi hayo ya Israel. Hata hivyo Iran ilijitapa kwamba imeimarisha ulinzi wake na makombora ambayo inadaiwa kwamba yamerushwa hayakuzidi 100, tofauti na kile kilichofanywa na Iran, zaidi ya makombora 200 ambayo yalirushwa katika vituo vyao vya kijeshi na maeneo muhimu ya Israel. Hata hivyo, moja kati ya waandishi wa mjini Teheran wa kituo cha habari cha Mayadin aliko Teheran ameashiria kushindwa kwa utawala wa Israel na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kuibuliwa mlingano mpya wa nguvu katika eneo la Mashariki ya Kati. Channel ya Mayadin imeripoti kuwa shambulio la leo alfajiri Jumamosi huko Teheran lilitekelezwa na utawala wa Israel limemalizika kwa ushindi wa Iran na ni harakati ya Iran dhidi ya utawala wa Israel. Imesema kwamba wengi walitarajia kwamba mashambulizi haya huenda yangegharimu maisha ya watu huko Iran, lakini kutokana na ulinzi imara ulioonyeshwa na Israel, kutokana na ulinzi imara wa jeshi la Iran, Israel imeshindwa kuambulia chochote na kwamba hakuna athari kubwa zilizotokea. Wengi walitazama pengine kuanzia leo mamia ya watu wangeuawa huko Teheran, lakini pia wangetazama pia ndege zisingeendelea kuruka katika anga la Iran, lakini nchi inaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida na watu katika maeneo mbalimbali wanaendelea na shughuli zao kama vile hakuna chochote kilichotokea. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inaendelea na harakati na imesema kwamba italipiza kisasi kizito. Wakati ambapo nchi hiyo ilirusha makombora karibia 200, ni wakati ambapo wengi walitazama kwamba ulinzi wa Iron Dome ungeweza kuzuia, lakini kimsingi ulinzi huo ulishindwa kuyazuia makombora hayo. Lakini wakati huu wengi wanatazama kwamba ulinzi wa Iran umeweza kulinda anga lake na haikuathirika kutokana na makombora hayo ambayo wengi walisema Iran huenda ingeteketea, ikiwa ni katika hatua zake za kudumisha ghasia na mvutano katika utawala wa Israel ambao umeshambulia vituo kadhaa vya kijeshi katika majimbo ya Teheran, Khuzestan kusini magharibi mwa Iran na Ilam maeneo ya magharibi mwa Iran. Kwa mujibu wa tangazo la kitengo cha mahusiano ya umma ya kituo cha ulinzi cha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, shambulio hilo limesababisha uhalifu mdogo sana, na katika vituo hivyo ambavyo uchunguzi unaendelea kufanywa kumebaini kiwango kidogo cha uharibifu uliotokana na shambulio hilo la kichokozi ambalo limefanywa na Israel. Hata hivyo, bado Iran inapanga mikakati ya kuweza kurudisha kisasi na imesema kwamba ni kisasi ambacho ni zaidi ya vile walivyoshambulia mnamo Oktoba mosi. Sasa tuendelee kuona ni nini ambacho kitafanyika. Lakini pia wakati huo huo Marekani inaisihi Israel isije karudia tena kurusha makombora yake nchini Iran, lakini pia wanaisihi Iran nayo ikae kwa kutulia isirushe makombora yake. Wakati huo huo Marekani ikiendelea kupeleka silaha nchini Iran na ikiendelea kuona namna ya kuilinda Iran kama ambavyo imeahidi kwamba itahakikisha inalilinda taifa hilo la Iran. Mtazamaji wa The World News, wengi walitabiri kwamba kutokana na jeuri ya silaha ilizokuwa nazo Israel, lakini pia kutokana na ujasusi iliyokuwa nao, ni wazi wakati huu Iran ingeshambuliwa vibaya, lakini kimsingi mashambulizi yaliyofanyika ni mashambulizi madogo sana, tofauti na wengi ambavyo wametabiri.
Hata hivyo, Israel bado inaendelea kuhakikisha kwamba inajilinda zaidi dhidi ya Iran, lakini pia Marekani imepeleka mifumo mingine ya ulinzi, mifumo ya THAAD ambayo nayo inaonekana kushindwa. Mtazamaji, katika siku za hivi karibuni kupitia vyombo mbalimbali vya habari ilitangazwa kwamba makombora kutoka kwa wapiganaji wa Houthi, lakini pia kutoka kwa Hezbollah na Hamas yalilenga katika nchi hiyo ya Israel, ishara kwamba ulinzi wa Iron Dome pamoja na ulinzi wa THAAD uliopelekwa na Marekani ni kwamba umeshindwa. Na hivyo wakati huu moja kati ya mambo muhimu yanafanyika ni kuhakikisha kunakuwa na mazungumzo ya amani baina ya mataifa hayo. Lakini kingine ni juu ya kile ambacho Urusi imeeleza kwamba itakuwa sambamba na Iran pale ambapo itashambuliwa. Wakati upande wa pili wa Israel, Marekani kupitia Rais Joe Biden inaeleza kwamba ipo tayari kuilinda taifa hilo la Israel, huku Umoja wa Ulaya ukiomba mapambano hayo yasije yakaendelea, kwani hali ya uchumi katika mataifa ya Ulaya itakuwa ngumu mno, na si tu Ulaya lakini pia hata katika mataifa ya Afrika pamoja na ulimwengu kwa ujumla, hali itakuwa ni ngumu mno. Mtazamaji, nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.